Ugonjwa wa malaria umeendelea kuwa tatizo kubwa sana katika nchi yetu. Takwimu zetu zinaonyesha kwamba 94% ya Watanzania wapo katika hatari ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa malaria katika kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo ndani ya mwaka mzima 94% of Tanzanians they are at risk of malaria transmission. Unaweza ukawa Arusha, lakini tunafahamu movement of people ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo watu 194 wapo katika hatari ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Licha ya kwamba takwimu zinaonyesha kwamba tumepunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria kwa 50% kutoka 14.8% mwaka 2015 hadi 7.5% mwaka 2017. Ugonjwa huu bado umeendelea kusababisha maradhi. Kwa mfano, katika mwaka 2021 kila wagonjwa 100 waliohudhuria hospitali, zahanati au vituo vya kutoa huduma za afya, wagonjwa 10.6 walihudhuria kwa sababu ya ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo bado ugonjwa wa malaria unaweka mzigo mkubwa katika utoaji huduma za afya, lakini pia ni bado ya chanzo cha vifo vya Watanzania. Na takwimu zinaonyesha kuwa mikoa inayoongoza kuwa na kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria ni pamoja na Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumza hapa Kamamba, ni mikoa ya Kigoma 24% maambukizi, wakati kitaifa ni 7%, Kagera 17%, Geita 17%, Geita na Kagera ni 17% na Mtwara yenye 15%, mikoa ya Lindi na Ruvuma ni 12%. Kwa hiyo hii ndiyo mikoa sita yenye kiwango kikubwa cha maambukizi dhidi ya malaria. Mikoa ambayo ina kiwango cha chini kabisa cha maambukizi dhidi ya malaria ni mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Njombe na Iringa. Mheshimiwa Kamamba, umetupa swali na mimi nataka kuwa challenge wataalamu wetu wa utafiti. Kwa nini mikoa hiyo ndiyo ina idadi kubwa ya wagonjwa wa malaria? Is it a climatical problem or challenge, geographical challenge au ni nini? Tuje na majawabu ya kisayansi. Tuje na majawabu ya kisayansi kwa nini malaria iko kubwa katika mikoa hiyo sita ya kanda ya Ziwa. Ndugu zangu, ikumbukwe tu serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tunatekeleza mpango mkakati wa malaria wa miaka 5. Mpango huu unalenga kupunguza kiwango cha malaria kutoka wastani wa 7.5% mwaka 2017 hadi kufikia 3.5% ifikapo mwaka 2025. Na alisema msemaji mmoja, kwa nini tusifike 0% mwaka 2025? Tumejiwekea viwango. Mimi naamini kabisa kila mmoja akitimiza wajibu wake tutaweza kutokomeza malaria nchini Tanzania itakapofika mwaka 2030. Na kwenye mkakati huu tumebainisha mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni udhibiti wa mbu waenezao malaria. Na kwenye udhibiti wa mbu waenezao malaria, mikakati mikubwa inayotekelezwa ni kugawa vyandarua vyenye dawa hususan kwa kina mama wajawazito na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Lakini pia kuna masuala pale ya ownership kati ya NDC na mwenye kiwanda. Kwa hiyo nimeongea na Dr. Ashatu pia, waheshimiwa wabunge, nadhani Dr. Professor Mkitila pia unalifahamu. It is not clear. It's not, yani unambana nani? Kwa hilo ni jambo nimemwambia Dr. Ashatu tusolve haya mambo mawili.
Kwanza ownership, nani mwenye kiwanda, lakini la pili tupate WHO pre-qualified, ndio tunaweza kuendelea. Na mimi nataka, mimi ni mtu ambaye kwa kweli siogopi kufanya maamuzi as long as yamo ndani ya mamlaka yangu. Kama tumepewa fedha za dawa bilioni 20, kwangu mimi sishindi kutenga bilioni 10 nikapeleka kwenye biolarvicide. Hii, kwa nini nisubiri kuja kununua dawa za kutibu watu malaria na vipimo wakati kumbe ningetumia fedha ndogo kuhakikisha watu hawaumwi malaria? Kwa hiyo mimi hili tukiliweka wazi na wahakikishia kamati, nitatenga katika fedha zile za dawa, tutaprotect fedha kwa ajili ya biolarvicide. It is very possible. Alafu halmashauri tukawapa jukumu la kununua vifaa pamoja na nguo pamoja na kuendesha hilo zoezi. Kwa hili jambo ndugu zangu, nimeona nilisisitize, kama kweli tunataka kupambana na malaria, udhibiti wa mbu waenezao malaria ndilo jambo tunalopaswa kulipa kipaumbele. Nitoe rai kwa maafisa afya watimize wajibu wao kikamilifu. Waache maafisa wetu wa afya, bahati mbaya wanaenda kwenye maeneo ambayo watapata fedha kukagua mabucha, kukagua stendi, kukagua supermarket, yani vile vitu ambavyo anajua anaweza akapata fedha. Tunawataka maafisa afya waende wakakague vyoo na kutoza faini kwa wenye vyoo visio bora, wakakague nyumba. Tumepitisha leo sisi hapa sera ya mita 5 ulipo, tutaibrandi vizuri, tutakaa tuibrandi vizuri. Kwa hiyo ni jukumu la maafisa afya kuangalia ndani ya mita 5 kuna dimbwi, mchukulie hatua. Hili jambo tutalisimamia kikamilifu. Ni lazima miji yetu iwe safi ili tuweze kuepukana na magonjwa ya kuambukiza kama malaria. Jambo jingine ambalo lipo katika mkakati wetu ni uchunguzi, matibabu, tiba kinga ya malaria kwa makundi maalum. Jambo hili tumefanikiwa sana kutoa dawa kwa wagonjwa wa malaria, lakini pia tumefanikiwa kupunguza vifo vitokanavyo na malaria. Lakini nataka niseme wadau, sijui kama nitawaangusha. Yaani najisikia vibaya mimi waziri wa afya kusema vifo vitokanavyo na malaria tumevipunguza kwa 71% kutoka vifo 6311 mwaka 2011 hadi kufikia vifo 1811 mwaka 2021. Kwa kweli nimewaambia wenzangu tangu juzi, kwangu mimi naona aibu kusema hizi takwimu. Kwa nini? Kwa sababu wananchi ambao wanapata huduma za kupima malaria ni 43% tu. Access to malaria diagnosis 43%. Kwa hiyo tuna zinga la wananchi hawajapata kupima, hawana access. How do you say kwamba tumepunguza vifo by 70% wakati watu wengi wamekosa kwenda hospitali? Na changamoto tumeonyesha barriers zipo. Mama na mtoto wa mwaka mmoja, zahanati iko kilomita 50, sitaenda, nitatembea kilomita 50. Lakini takwimu hizi zinanionyesha access to treatment. Haya, nimejivuta nikaenda kupata matibabu, it is 35%. Unajua ndio maana takwimu zetu zinatuchanganya. Tangu juzi wiki nzima najadili hili jambo. Hivi mimi waziri niseme vifo ni 1800 wakati nusu ya Watanzania wanaumwa malaria hawajapata matibabu wala hawajapima wala hawajatibu. So we have to be very careful wataalamu wetu. Tunapotoa takwimu, let us say facility based data, takwimu za hospitali, takwimu zilizokusanywa kutoka vituoni, Kwa hiyo yule ambaye amefika kituoni sawa, amepimwa, ndio tuko vizuri, na yule ambaye amepata dawa. Lakini tukigeneralize tunajidanganya wenyewe. Sasa hawa ni wananchi wangapi wanakufa kutokana na malaria kwa sababu hawana access ya kupima, hawana access ya dawa. Kwa hiyo katibu mkuu na mganga mkuu wa serikali, mnajua nimewachallenge wiki nzima, nataka tuwe specific. Nataka tuje na takwimu halisi. Nisimame hapa vifo vya malaria 1800? Hapana. Watu wanakufa hawajaenda hospitali, watu wanakufa wanatumia nini? Dawa za kienyeji, tunajua. Kwa hiyo tuseme hizi ni kutoka katika vituo vya kutoa huduma za afya. Na ikiwezekana nendeni chini, zahanati wanatuletea wangapi, vituo vya afya vingapi, hospitali za halmashauri ngapi, hospitali za sekondari na tertiary ni ngapi. Kwa mimi hili jambo ambalo mimi huwaga napenda kuibua mambo, saa nyingine si nimewachanganya, si nimewakoroga, lakini ndio ukweli. Mimi napenda kusema ukweli. Jamani, hivi tukijihesabu mwaka mzima hapa, Watanzania waliokufa kwa malaria mwaka 2021 ni 1811. Gaweni mahesabu, tuna mikoa 26. Wangapi? Au kwa siku tu? Si sawa. Kwa hiyo watu wangu wa takwimu, nahitaji tukae vizuri.